Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini ili tupate kufahamiana. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Twitter, tunatumia Wa West TV ili tuendelee kuhabarishana, tuendelee kupeana habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Machache kati ya mengi tutakayokwenda kuangazia siku hii ya leo hapa, tutakwenda kuangazia ushindi wa klabu ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania wa goli 3-1 kule katika uwanja wa Ushirika Moshi. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo Clatous Chota Chama ameendelea kuweka rekodi ya kufanya vizuri na kutoa pasi za mabao, lakini mwendelezo wa John Raphael Bocco katika kufunga bila kumsahau Moses Phiri. Lakini pia tutakwenda kuangazia kisa cha Pablo Franco, kocha zamani wa klabu ya Simba Sports Club, kuendelea kuonekana katika mitaa ya jijini Dar es Salaam. Je, kurejea ndani ya klabu ya Simba au kuna ishu nyingine ambayo Pablo amekuja kuifanya nchini Tanzania? Bila kusahau ndani ya klabu ya Yanga tutakwenda pia kuangazia vile Profesa Nabi ambavyo anaendelea kuwapanga wachezaji wake, ameendelea kuwapongeza kuelekea katika michezo ijayo waendelee kuwa unbeaten katika NBC Premier League. Lakini pia anaendelea kukiandaa na kukinoa kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea katika michuano ya kimataifa. Lakini pia kule nje ya nchi, yani kule barani Ulaya, tutakwenda kuangazia pia kombe la dunia linaloendelea kwa sasa. Tunaona siku ya leo Ureno atakuwa dimbani, lakini pia siku ya jana mchezo kadha wa kadha imechezwa huku Hispania akidondokea pua. Lakini pia tutakwenda kuangazia hatima ya Cristiano Ronaldo ndani ya klabu ya Manchester United. Tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Nipashe, tutakuwa na gazeti la The Sport, tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari kubwa juu kabisa, anakwambia Mgunda ataja ugumu wa Simba ulipo. Bana, klabu ya Simba imeonekana kupata matokeo kwa kusuasua. Juma Ramadhani Mgunda ameweza kutoa siri kwamba ugumu wa klabu ya Simba kwa sasa upo sehemu gani, huku ubora wa Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri bila kumsahau John Raphael Bocco ambao ndio wana mwendelezo mzuri wa kupachika mabao, huku Clatous Chota Chama akiwa na mwendelezo mzuri wa kutengeneza nafasi, ikiwa ni silaha kubwa sana kwa Juma Mgunda ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini habari nyingine hapa kutoka pia ndani ya klabu ya Simba zinakwambia mabosi Simba wamfuata kiungo Angola. Barbara atoa kauli ya kutisha, asema winga wa mabao naye ajileta Msimbazi. Unaambiwa dirisha dogo la usajili nchini Tanzania, yani NBC Premier League, klabu ya Simba itakwenda sokoni na italeta vifaa kweli kweli ili kuhakikisha inaboresha kikosi cha klabu ya Simba, huku kocha Juma Ramadhani Mgunda ikisemekana ataletewa kocha mkuu, yeye aendelee kusalia kama kocha msaidizi, huku tukiendelea kumwona kocha Pablo Franco ndani ya mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wengine wakisema amerejea jijini Dar es Salaam katika klabu ya Simba, lakini wengine wakisema anarejea katika jiji la Dar es Salaam, lakini mida hii atakwenda kuifundisha klabu ya Azam FC pale Chamazi. Lakini habari nyingine kuhusu kombe la dunia, unaambiwa Messi afufua matumaini ya Argentina kombe la dunia. Ulikuwa ni mchezo mkali sana kati ya Mexico dhidi ya Argentina, ambapo Lionel Messi ndiye aliyefungua kurasa ya kufunga ya bao katika mchezo huo na Argentina kupata ushindi wa goli 2-0, huku mchezo wao wa kwanza wakipoteza 2-1 dhidi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo mchezo wa mwisho Argentina anahitaji kupata ushindi au sare ili kujihakikishia kusonga katika hatua ya 16 bora. Habari kutoka ndani ya klabu ya Yanga nakwambia Mayele ndio kwanza kazi inaanza kupachika mabao kwa Fiston Kalala Mayele. Unaambiwa kazi ndio inaanza, wapinzani mjipange, wapinzani msubiri, moto moto utaendelea. Lakini habari nyingine pia kutoka ndani ya klabu ya Yanga hapa unaambiwa kisa Simba, Nabi awapiga stop mastaa Yanga, awapa maagizo mazito, atoa onyo kali. Na mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania siku ya jana ulimalizika kwa goli 3-1, huku magoli ya klabu ya Simba yakifungwa Na Moses Phiri alifunga magoli mawili pamoja na John Raphael Bocco, huku Clatous Chota Chama katika mabao matatu akitoa pasi mbili ambazo zilizalisha mabao. Na hapa nakwambia Simba sasa gari limewaka, Bocco Phiri wapeleka furaha Msimbazi. Gazeti Mwanaspoti habari kubwa nakwambia Pablo kurudi, aeleza sababu za kuwa da Phiri Chama waiua Polisi. Bwana, unaambiwa Pablo Franco kurudi nchini Tanzania na klabu ya Simba, na unaambiwa kile ambacho klabu ya Simba walimwacha unaambiwa sasa wamekirekebisha, na sasa Simba mpya chini ya Pablo unaambiwa itakuwa ni baraa, itakuwa ni fire, itakuwa ni hatari. Na mechi za jasho Katari siku ya leo ni Brazil dhidi ya Switzerland, ambapo Brazil itahitaji kupata ushindi wake wa pili ili kujihakikishia kufuzu katika hatua ya 16 bora. Lakini pia Portugal, yani Ureno ya Cristiano Ronaldo, atakuwa na mchezo mwingine mgumu siku ya leo dhidi ya Uruguay. Lakini ligi kuu Tanzania bara itaendelea katika dimba la CCM Kirumba majira ya saa 8 kamili mchana, Kagera Sukari dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo kutakuwa kuna mchezo mwingine mzuri sana kutokana na nature ya vilabu hivi vyote viwili, ikiwa wote ni wakulima wa sukari. Na chini habari nyingine nakwambia Nabi ataja wanapomkosea Mayele. Lakini gazeti la The Sport habari kubwa nakwambia Simba yarejea njia ya ushindi, Nabi bado hamjatuelewa. Hilo ni swali ambalo Nasreddine bin Nabi amewauliza wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba bado hamjawaelewa Yanga kwa kile wanachokifanya. Lakini kisa Ronaldo, Ten Hag yaibana Manchester United, Morocco yaichapa Ubelgiji goli 2-0, Kwimbi Edo wasimamishwa mafunzo. Lakini gazeti la The Sport pia habari kubwa nyingine nakwambia Neymar nje mechi mbili, kisa Ronaldo, Ten Hag aibana Manchester United. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa juu kabisa anakwambia Messi Argentina sasa ndio imeanza, Nabi apiga 2-1 Yanga, Chama Firi bara Simba wa ifyeka Polisi Tanzania, huku Bocco akiendelea tena kuwasha moto wa mabao. Na gazeti la Habari Leo habari kubwa juu kabisa anakwambia Simba yazinduka baada ya kupata ushindi goli 2 kwa goli 3-1 dhidi ya klabu ya Polisi Tanzania. Morocco waiduwaza Ubelgiji baada ya kupigwa Ubelgiji goli 2-1, lakini Nabi awapongeza wachezaji. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia Saido Ntibazonkiza ahusishwa kujiunga na Simba dirisha adogo. Firi apiga mbili huko apiga mbili kuchochea ushindi 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini Morocco ya imaliza Ubelgiji michuano ya kombe la dunia. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku leo. Endelea kuwa pamoja na sisi wa West TV kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.